Sehemu ya 14, kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo watu walikuwa na staajabu kuona kijana Vasco yuko katika taswira mbili. Mmoja alikuwa anazungumza hili na mwingine akija alikuwa anazungumza lile. Kilichoendelea ni kunacho hapa katika sehemu hii ya 15 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0689 092 982. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Usiache kushare, usiache kulike, usiache kuacha komenti yako vile vile. Upande wa pili, ile hali ya sintofahamu ilikuwa inazidi kumtesa Sandra. Shauku ya kutaka kubaini ukweli halisi juu ya binti huyo Matrida ukamvaga kwa kasi ya ajabu kweli kweli. Hapa ipo namna sio bora kabisa, alijisemea vile, na kisha akarudi kwenye gari lake upesi. Akiwa ndani ya gari lake bado alikuwa anaendelea tu kumtafakari Matrida kwa kina zaidi. Mwanamke huyo alikuwa anaenda mbali zaidi na kuyahofia maisha yake. Alikuwa anahisi kama kweli Matrida yuko duniani kwa dhumuni la wabaya wake, basi hata yeye atakuwa ni miongoni mwa watakaoshughulikiwa na binti huyo. Sandra mara baada ya kuwaza kwa kina, hatimaye sasa aliona suluhisho pekee ni kwenda kwa mganga wa jadi. Alikuwa anabenefika kabisa kwamba mtaalamu ataweza kumsaidia kwa asilimia kubwa kujua ukweli kuhusu ujio wa Matrida, lakini pia alijua kwamba mganga atampatia kinga ambayo itamlinda dhidi ya binti huyo kama kweli yuko katika dunia. Hili wazo linaweza kuleta manufaa. Lazima niende kwa babu anayetengenezea dawa, Mzee Solomoni. Ni miaka takriban 10 hivi imekatika sijamtia machoni. Ya Mungu nisaidie niweze kumkuta salama, buheri wa afya. Na kama atakuwa amefariki basi sijui nitakimbilia wapi kupata msaada mimi. Nilikuwa nawazia vile Madam Sandra wakati ule alikuwa anapanga na kupangua gia zake za gari tu. Alikuwa anaendesha kwa kasi ya ajabu sana kutoka nje ya jiji la Dar es Salaam. Alikuwa ananyosha barabara ambayo ilikuwa inaelekea Kimbiji, huku alimfuata mtaalamu Mzee Solomoni, mganga wa kienyeji ambaye alikuwa anamtumia kwa mambo kadha wa kadha, hususan mvuto wa kazi yake ambayo alikuwa anaifanya, kazi ya ukahaba. Wakati gari lake lilikuwa limekolea mwendo, ghafla ikapitwa na gari jingine fulani. Mbele zaidi gari ile likasimama na kisha alishuka mwanamke huyo ambaye alikuwa anaitwa Rosie. Rosie alikuwa ameshika bastola yake kwa mikono yake yote miwili. Alisimama upande ule ambao Sandra alikuwa anakuja na gari lake. Kwa mbali Sandra akamwona Rosie akiwa amemnyoshia silaha. Jambo hilo lilimwogopesha sana. Hima akakanyaga breki na polepole alipunguza mwendo na baadaye alisimama. Alikuwa naye haraka haraka akashuka kwenye gari lake huku mikono akiwa amenyosha juu. Rosie akazipiga hatua kumsogelea. Uso wake alikuwa amekunja, alionekana kuwa na hasira kali mno. Alipomkaribia alizungumza, usifikiri kwamba mimi ni mjinga sana Sandra. Sivyo unavyofikiria kabisa. Nina uwezo wa kukufanya chochote na hata usiweze kujibu shambulizi langu hata moja. Ni kwa kipindi kirefu sana tumekuwa marafiki wa kufa na kuzikana. Yana kitu kidogo tu ambacho hata sijakifanya kinapelekea kutoaminiana. Unanizushia uongo wa kipumbavu ili kusudi utafute sababu ya kuvunja urafiki wetu. Sawa, nimekubali. Lakini kaa ukijua kwamba yakupasa kuishi kwa makini. Usijaribu hata siku moja kuwatuma wapumbavu wako waje kunidhuru mimi. Na ikitokea nimejua jambo hilo, kichwa chako kitakuwa halali yangu. Tumejuana hapa hapa mjini na tutaachana hivi hivi hapa hapa mjini. Fanya maisha yako Sandra, achana na mimi kabisa. Rosie alizungumza vile kwa sauti ya juu huku akiwa amemnyoshia bastola Madam Sandra. Alikuwa anatetemeka kwa hasira kweli kweli. Muda ule Madam Sandra alikuwa amesimama tu. Alikuwa anapumua kwa shida huku kijasho chembamba na chuki kwake kinamtoka. Alikuwa anahisi kwamba mwanamke huyu ambaye alikuwa ni rafiki yake wa kufa na kupona anaweza kumdhuru. Hatimaye Rosie sasa alishusha bastola yake chini. Alipiga vidole ishara ya kuwashtua watu wake warudi ndani ya gari. Alitembea kwa madaha kulisogelea gari lake. Wakati ule nyuma yake vidume viwili vya mbegu vilikuwa vinamfuata. Na sio hao tu, bali kulikuwa na vidume vingine ambao walionekana kusimama kando ya gari. Watu walikuwa wamevaa suti nyeusi.
viatu vyeusi pamoja na miwani meusi vile vile. Jumla walikuwa ni wanaume sita. Walinzi hao ambao Rose alikuwa amewaajiri. Alipofika ndani ya gari alifunguliwa mlango, akaingia na punde wakaondoka zao, huku nyuma wakiwa wanamwacha Madam Sandra akiwa anawasindikiza tu kwa macho. Mwisho wa siku alishusha pumzi ndefu upesi, akarudi ndani ya gari lake na safari ya kuelekea kwa mtaalamu ikawa inaendelea. Safari alikuwa anaendesha gari mwendo wa kawaida tu. Kichwa chake kilikuwa kimezidi kuvurugika Madam Sandra. Mambo ambayo yalikuwa yanazidi kumuibukia yalikuwa yanamchanganya mno. Ni kwa nini lakini nakuwa hivi? Nina mkosi gani mimi? Alikuwa anajiuliza pale Sandra. Upande wa pili kule nyumbani kwa mtumishi wa Mungu Mchungaji Selengo, bado mke wake alikuwa anaonekana akiwa anamuuliza kile ambacho kilikuwa kimemtokea, lakini mchungaji huyo alikuwa anajikuta kinywa chake kinakuwa kizito sana kutamka neno lote, japo kila siku alikuwa analijua. Mama mchungaji alipoona jambo hilo akajua fika kwamba mumewe hayuko sawa sawa, akampatia nafasi apumzike. Akarudi nje kusema jambo na wazee wale wa kanisa ambao walikuja kujadili mustakabali wa kumtafuta mchungaji huyo ambaye alikuwa amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Mungu ni mwema jamani. Hatimaye sasa amejibu maombi ya kila mmoja aliyekuwa akiyaomba kimoyomoyo. Kimonekano hayuko sawa. Tumpe muda apumzike kwanza na kisha baadaye tukae naye tumuulize ni kitu gani ambacho kilimtokea. Ninaamini atajibu vizuri tu, alizungumza vile mama mchungaji. Maneno hayo alikuwa akiwaambia wazee wale. Walikubaliana jambo hilo, ingawa kila mmoja alikuwa na sintofahamu yake kichwani mwake. Mwisho wa siku alifunga mjadala kwa kufanya maombi, na ndiyo kawaida ya watumishi walivyokuwa wanafanya. Hufunga mjadala yao kwa maombi na hufungua kwa maombi vile vile, ili Yesu Kristo awe katikati yao. Zoezi hilo lilipomalizika, wazee wale waliaga na kisha kuondoka zao. Kwingineko, hatimaye Sandra aliwasili Kimbiji. Aliendelea tu na safari kuelekea shambani, mahala ambapo kilikuwepo kilinge cha mganga mzee Solomoni. Alifika, mazingira aliyoyakuta yalimtisha sana na kumjengea hofu kubwa sana katika moyo wake. Alikuta kibanda cha mzee huyo kimeteketea na moto. Hata hivyo alizikuta nguo tu. Alijihisi kuchoka. Alishusha pumzi ndefu kwa mapigo ya moyo wake akimwenda mbio. Alikuwa anajiuliza ni wapi atapata msaada juu ya mambo yaliyokuwa yanamkabili. Ni wapi atakapopata kimbilio kama si kwa mzee Solomoni ambaye ndio alikuwa amefika kwake na kukuta kibanda kimeteketea kwa moto. Mzee ambaye alikuwa anamsaidia mambo mbalimbali miaka 10 iliyopita. Wakati Sandra yupo kwenye hali hiyo ya bumbuazi, ghafla akatokea kijana mmoja hivyo mwenye umri wa miaka yapata kama 19 hivi. Kijana huyo alionekana kuvaa mavazi yaliyokuwa yamechakaa sanjali na kulaluka. Si shati wala suruali, vyote vilikuwa vimechanika kweli kweli. Begani mwake alikuwa ameegesha jembe huku mkononi akiwa ameshika upanga. Kijana huyo alipomwona Madam Sandra alikuwa anamshangaa tu. Muonekano wa mwanamke huyo ulimfanya kugundua kwamba ni mgeni kabisa katika kijiji hicho. Alishusha jembe chini akapaza sauti kumsabahi. Habari yako dada? Madam Sandra aliposikia salamu hiyo akatoka kwenye dimbwi zito la bumbuazi na upesi aligeuka kule ambapo ilikuwa imetokea sauti ile. Akaachia tabasamu bandia na kisha akaitikia salamu ile. Salama, habari ya kazi? Na nzuri tu. Bila shaka wewe ni mgeni sana katika maeneo haya, na unaonyesha ni siku nyingi sana hujakanyaga mahali hapa. Vipi, una undugu na huyo mzee? Ama ni mmoja kati ya wateja wake ambao mlikuwa mkihitaji huduma yake? Kijana huyo alizidi kuuliza maswali hayo. Alikuwa anamuuliza Madam Sandra maswali hayo mfululizo, na huku akiwa bado tu anaendeleza tabasamu lake bandia. Madam Sandra alimjibu kijana huyo, mimi ni mmoja kati ya wateja wake ndio. Na kuhusu ujio wangu ni miaka kama 10 sasa imekatika sijakanyaga tena mahali hapa. Samahani, unaweza kuniambia huyo mzee atakuwa amehamia wapi? Naomba nisaidie tafadhali. Naomba nijue tu yuko wapi kusudi nifuate. Nina shida naye sana. Naomba nielekeze tafadhali, niko tayari kukupatia pesa ili mradi tu nimpate mzee Solomoni. Aliongeza kuzungumza vile Madam Sandra. Safari hii tabasamu lile ambalo alikuwa analionyesha likawa limetoweka, na sasa alikuwa anaonyesha uso wa huruma uliokuwa umejaa huba ndani yake. Natamani sana kupata pesa zako, lakini hata nikikuelekeza alipo sidhani kama ataweza kukusaidia.
Alijibu vile kijana huyo. Una maana gani kusema hiyo? Kwa jinsi anavyonijua mzee Solomon sio rahisi kabisa kuninyima msaada. Mimi ni mteja wake wa muda mrefu sana, alisisitiza vile Madam Sandra akiwa anaanza kwa taharuki ya aina yake. Maana yangu ni kwamba mtaalamu mzee Solomon ameaga dunia. Ni miaka 6 sasa hivi imepita. Kwa hivyo ninachoweza kukuonyesha ni kaburi lake tu. Kama uniamini basi twende nikakuonyesha kaburi, aliongeza kuzungumza vile kijana huyo. Taarifa zile zilimshtua sana Madam Sandra. Aliumia sana katika moyo wake. Chozi jepesi likaanza kuosha paji lake la uso. Alifungua zipu ya mkoba wake ambao alikuwa ameubeba. Ulikuwa ni mkoba wa gharama sana. Alitoa leso na kisha kuanza kufuta machozi yake. Usijali. Haina haja ya kunipeleka wapi ambapo alizikwa. Nimeamini maneno yako. Mungu mlaze mahala pema peponi mzee Solomoni, alijibu vile Sandra sambamba na kutoa dua. Mara baada ya kuzungumza vile akachomoa noti mbili za shilingi 10,000 10,000, yani jumla ilikuwa ni shilingi 20,000. Alimpatia kijana huyo aliyekuwa amempatia maelekezo kuhusu mtaalamu mzee Solomoni. Asante sana dadangu. Mungu akubariki sana sana. Kijana huyo alipokea sanjari na kutoa shukurani yake. Sasa Sandra aliongoza njia kurudi kule ambapo alikuwa ameliacha gari lake. Alitembea huku akiwa anaonekana kukosa furaha kabisa. Kila mara alikuwa anashusha pumzi ndefu tu. Kifo cha mzee Solomon kilikuwa kimemsikitisha mno, kwa sababu mbali na mzee huyo kuwa msaada kwake, lakini pia alikuwa amepania kumpatia zawadi kubwa kama shukurani kwa kile ambacho alimfanyia. Lakini mwisho wa yote mipango ikawa sio matumizi. Mzee Solomon alikufa kabla ya mwanamke huyo hajatimiza lengo lake. Alipolifikia gari lake, alifungua mlango na kisha kuketi kwenye siti. Kabla hajaliwasha akajinamia tu kwenye usukani. Alikuwa anakipatia kazi kichwa chake kuendelea kutafakari tu njia mbadala itakayomsaidia mbali na mzee huyo ambaye kwa wakati ule alikuwa na marehemu. Wakati Madam Sandra akiwa kwenye hali ya taharuki. Upande wa pili, mtumishi wa Mungu mzee Selengo hatimaye akili yake ilikuwa sawa na hata mwili ulianza kuwa sawa vile vile. Kwa hivyo kwa mara nyingine tena mkewe akamuuliza kile ambacho kilimtokea baada ya kupotea katika mazingira ya kutatanisha. Bila kuogopa, mzee huyo alianza kuzungumza. Ilikuwa ni ngumu sana kuamini kama binadamu aliyekufa anaweza kurejea tena duniani. Unamaanisha kitu gani mume wangu? Mama mchungaji aliuliza vile. Mzee Selengo alinyamaza kimya kidogo, akanywa funda moja la juisi baridi iliyokuwa kwenye glasi. Alipoitua kwenye meza aliendelea kuzungumza. Matrida bado yuko duniani na ndio alionitoa hapa nyumbani. Sikuweza kutambua amenichukua vipi kwa sababu nilikuta tu nipo kwenye mazingira tofauti na yale ya awali. Zaidi nilikuwa na nguo za kulalia tu. Mke wangu anajuta kabisa dhambi ambayo nilimtendea binti yule, aliongeza kuzungumza vile mtumishi wa Mungu mzee Selengo. Dhambi? Dhambi gani? Mbona bado unaniweka njia panda? Aliuliza tena mama mchungaji. Ndipo mtumishi wa Mungu mzee Selengo alianza kusimulia kile ambacho amewahi kumfanyia binti huyo, wakati akiwa anaendelea tu kumsimulia mkewe. Upande mwingine kwenye jumba la kifahari alionekana kijana Stanley. Alikuwa ameketi nje akiwa anapunga upepo kwenye bustani ndogo iliyokuwa na miti iliyozaa kivuli. Lakini licha ya kijana Stanley kutulia kwenye bustani yake, akiwa anaendelea tu kupata hewa safi, lakini mapigo ya moyo wake yalikuwa yanamwenda mbio kweli kweli. Jambo hilo likaanza kumnyima amani kabisa. Hakujua kabisa hiyo ilikuwa ni ishara ya nini kwa kwenye hali kama ile ya kushangaza. Alikunywa maji kidogo akiamini kwamba hali ile alikunywa maji kidogo akiwa anaamini kwamba hali ile itatoweka. Ajabu ni kwamba bado alikuwa anaendelea tu kumkumbuka. Ndipo alipoamua kuingia ndani kulala akiwa anaamini kwamba hilo linaweza kuwa suluhisho la janga hilo ambalo lilikuwa limemvaa. Alitembea kwa tabu sana na akazipiga hatua polepole. Alifungua mlango wa chumba chake akajitupa kitandani kifudifudi na lepe la usingizi likamkumba kijana huyo. Alilala usingizi mzito mno. Na kwingineko alionekana Madam Sandra akiwa anarudi jijini mara baada ya jitihada zake kuota mbawa. Aliendesha gari lake kwa kasi kama ilivyokuwa ada. Hatimaye alifika nyumbani kwake. Hata hivyo, alipokuwa ndani alianza kumkumbuka sana mwanaume mmoja aliyewahi kumsikia akimwambia masuala ya mtaalamu mzee Shongo. Bila shaka huyo ataweza kunisaidia. Hebu ngoja nimtafute Bwana Ambrose kusudi anipeleke huko, aliwaza vile Madam Sandra.
Na kisha alimpigia simu bwana mmoja aliyekuwa anamfahamu kwa jina la Ambrose. Simu ya Ambrose iliita ikiwa ndani ya mfuko wa suruali yake. Wakati ule alikuwa barabarani akiwa anavuta kwa malaki lililokuwa limesheheni mikungu ya ndizi. Na hiyo ndio ilikuwa ni shughuli yake, kubeba mizigo kwa kutumia mkokoteni. Mwito wa simu yake ulipelekea kuegesha kando ya barabara mkokoteni wake na kisha akaingiza mkono mfukoni na kuichomoa simu ile. Na huku akiwa anavuja jasho akaitazama simu yake. Ilikuwa ni namba mpya kabisa. Upesi alipokea. Ghafla akaanza tabasamu bashasha mara baada ya kusikia sauti ya Madam Sandra. Ndiyo, habari ya miaka mingi madam. Upo kweli wewe? Alizungumza pale Ambrose huku akiwa anaonyesha kuwa na furaha. Nipo Ambrose, vipi maisha? Hivi uko hapa hapa mjini hapa? Maana umeadimika sana. Bali ongea Madam Sandra. Nipo. Kama unavyojua shughuli zetu hizi za kusukuma mikokoteni bwana. Tunakimbizana tuna maisha. Alijibu vile Ambrose. Habari hiyo ya kusukuma mikokoteni ilimshtua sana Madam Sandra. Alikuwa anajiuliza imekuwa vipi Ambrose atoke kwenye kazi ya kuendesha malori yanayoenda nje kupeleka mizigo mpaka sasa adondokee kwenye shughuli ya kusukuma mikokoteni, kazi ambayo Sandra alikuwa anaamini kwamba hufanywa na vijana walala hoi. Unapatikana wapi? Maana nina maongezi makubwa sana na wewe tafadhali. Mimi niko Mabibo sokoni. Ukijauliza tu mbavu utanipata. Hata mtoto mdogo atakuonyesha mahali nilipo. Au ukifika tu hapa nipigie simu. Alizungumza vile Ambrose. Maana yangu ni kwamba jioni ya leo nataka tukutane. Kwa hivyo hapa nilipo najiandaa kuanza safari. Madam Sandra alisisitiza vile. Ambrose alikubaliana naye. Alipokata simu alibakia na maswali tele kichwani mwake. Alikuwa anajiuliza hili na lile, na huku akiwa na shauku kubwa sana kutaka kujua mwanamke huyu alikuwa na shida gani dhidi yake. Mara baada ya kujiuliza, alishusha pumzi ndefu, akaendelea tu na shughuli yake ya kusukuma mikokoteni kama kawaida. Ule wasaha ambao Madam Sandra alimwambia atakuja kuonana naye ulipowadia. Ni kweli mwanamke huyu alifika mahali hapo na gari lake la kifahari. Alipaki kando ya soko. Alifungua mlango wa gari lake na kushuka kwa madaha, na alisimama kando kidogo ya gari lake. Alichomoa simu yake kwenye mkoba wake akatafuta namba ya Ambrose na kisha kumpigia. Ambrose alipoona Sandra anampigia, alijua fika kwamba mwanamke huyu alikuwa amewasili. Kwa hivyo haraka alipokea simu ile. Niko nje sokoni hapa Ambrose, alizungumza vile Sandra. Sawa, naomba nisubiri kidogo na kuja sasa hivi tu, alijibu vile Ambrose. Muda mfupi baadaye alitokea. Alikuwa amechoka sana bwana Ambrose. Ngozi yake ilikuwa imefubazwa na miale ya jua. Ugumu wa maisha aliyokuwa nao walifanya Ambrose kuchoka vibaya mno. Ambrose sasa alikuwa ni mtu wa kusukuma mikokoteni. Hakuwa yule kabisa wa enzi zile akiwa dereva wa magari makubwa ya mizigo yanayoenda nje ya nchi. Ambrose alikuwa amechoka sana kiasi kwamba hata Sandra alipomuona alianza kumuonea huruma kabisa. Samahani sana kwa kukuchelewesha madam. Ambrose mara baada ya kumkaribia Madam Sandra alizungumza vile huku akiwa anampatia mkono. Usijali kabisa Ambrose. Pole sana kwa mihangaiko ya hapa na pale. Na nilikuwa na mazungumzo mafupi tu mimi pamoja na wewe. Hebu ingia kwenye gari basi tuondoke. Alizungumza vile Sandra. Ambrose alifungua mlango wa gari akaingia ndani. Madam Sandra naye akarudi upande wake, alifungua mlango akaingia ndani ya gari. Wakiwa pamoja, Sandra alimgeukia Ambrose na kisha alizungumza. Imekuwaje Ambrose sasa hivi na kuona kwenye hali kama hii? Sijakuzoea hivi kabisa Ambrose. Da, ni maisha tu madam. Unajua kwenye riziki fitina huwa hazikosi. Alijibu vile Ambrose. Madam Sandra alishusha pumzi kidogo na kisha akaendelea kuzungumza. Ujio wangu hapa ni kuhitaji msaada wako Ambrose. Na hakika usiponipatia msaada wako huenda huu ukawa ndio mwisho wa maisha yangu. Mganga pekee ndiye atakayenisaidia. Tafadhali naomba nipeleke kwa yule mtaalamu aliyewahi kuniambia kwamba yuko vizuri kwenye masuala yetu haya ya kienyeji. Alizungumza bila Madam Sandra kwa sauti ya kubembeleza. Mzee Shingo, sawa twende tu. Mimi sina kauli madam. Alijibu vile Ambrose. Wala utabasamu moro alikatawala usoni mwa mwanamke huyo. Na punde si punde safari ikaanza kuelekea nyumbani kwa Mzee Shongo, mtaalamu ambaye makazi yake aliyaweka Kigogo ambako ndiko alikuwa anaishi.
Mara baada ya kufika, mzee Shongo aliweza kumweleza kinagaubaga mwanamke huyo juu ya ujio wa Matilda. Sina kingine ambacho naweza kukusaidia mama. Naweza kutoa tiba, lakini naweza kugharimu hata maisha yangu vile vile. Ulichotaka nikufanyie nimekikamilisha. Sasa kuhusu swala zima la dawa, kwa upande wangu mimi siwezi kabisa kufanya hivyo. Matilda hawezi kabisa kuzuilika kama ambavyo unafikiria. Aliongeza kuzungumzia vile mtaalamu huyo. Maneno ya mganga huyo yalimfanya Madam Sandra kuzidi kuchachawa. Alitoa sadaka yake sambamba na kutoka ndani ya kilinge cha mtaalamu huyo, na alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Alipagawa hasa Madam Sandra. Aliwasha gari lake kwa kuondoka, lakini kabla hajaondoka akamtazama Ambrose na kisha akamwambia, nilichokuwa nikihisi ndicho mtaalamu alichoniambia. Ni kitu gani? Kwa taharuki kubwa sana Ambrose akamuuliza vile. Sioni haja ya kukuficha chochote kile Ambrose. Acha nikwambie ukweli tu. Miaka 5 iliyopita kuna binti moja hivi alikuwa ni mmoja kati ya mabinti ambao nilikuwa na wamiliki katika biashara zangu zile ambazo ulikuwa unazifahamu. Lakini yule binti kuna kitu kibaya alichonifanyia. Kilinishafua sana. Nikaona ile kumkomoa kama alivyonikomoa yeye, basi suluhisho ni kumuua tu. Niliwatuma vijana kadhaa wakafanya kazi hiyo, na ni kweli walitekeleza. Nakumbuka alizikwa kama mbwa katika mazishi yake. Lakini kinachonishangaza, mara baada ya miaka 5 kupita, yule binti amerudi tena duniani na amekuja kwa dhumuni moja tu, kuua wale wote waliohusika na kifo chake. Na hapa niliposielewe kabisa Ambrose, nimepagawa. Alizungumza vile madam huku hofu ikiwa imemjaa tele. Aliwasha gari lake na sasa alianza safari ya kurudi nyumbani. Wakati ule Ambrose akawa anajaribu kutafakari namna gani ataweza kumnusuru madam kwenye orodha ya Matilda kwa wale ambao atawaua. Hali ile ilipelekea kimya kutanda ndani ya gari. Kila mmoja alikuwa anawaza jambo lake tu. Usongo mwingi wa mawazo aliyokuwa nao Sandra ulimfanya kupoteza umakini kabisa barabarani. Bila kutarajia akamgonga mtembea kwa miguu ambaye alikuwa akivuka barabara. Mtembea kwa miguu yule hakuwa mwingine bali alikuwa ni Vasco, yule mjumbe ambaye alikuwa ametumwa na sauti kutoka juu ikimtaka atangaze ujio wa mzimu wa Matilda duniani. Mara hii Vasco aligongwa na gari, alianguka chini na karusha viungo vyake huko na kule, na punde roho yake ikaacha mwili pale pale, na ule ndio ukawa ni mwisho wa kijana Vasco. Kando yake alikuwa anaonekana Matilda ambaye kwa macho ya kawaida haikuwa rahisi kabisa kumuona. Matilda aliacha tabasamu murwa. Kazi ile ambayo alikuwa ametumwa na Malkia sasa alikuwa ameimaliza. Kwa mara nyingine tena akaacha tabasamu na kisha akajisemea, pole sana Vasco, labda ungeweza kunisikiliza mimi kama yeyote asingekukuta. Sasa ni zamu ya Stanley, na kisha niendelee kula sahani moja na maadui zangu wote walioweza kubadili mustakabali wa maisha yangu kutoka baba yangu aage dunia. Mara hii chozi jepesi likaanza kumtoka Matilda. Lilikuwa ni chozi la damu. Taswira ile ya tabasamu ilianza kupotea ghafla. Jina langu naitwa Matilda Danford, mtoto pekee kwenye familia ya wazazi wangu. Na kabla sijawa katika hali kama hii, kuna mengi sana nimepitia. Awali maisha yangu yalikuwa hivi. Aliongeza kuzungumza vile Matilda. Ilikuwa ni mara baada ya kummaliza Vasco. Kabla hajaendelea na dhamira yake iliyomleta duniani mara ya pili, alikuwa anakumbuka kwanza maisha yake ya nyuma kabla hajafa yalikuwaje. Wazazi wangu wote wawili walikuwa wananipenda sana, japo maisha yetu yalikuwa ni ya kiwango cha chini, lakini asilimia kubwa nilikuwa napata kile ambacho nilikuwa nahitaji. Nilikuwa na deka na walikuwa wananidekeza sana pia. Labda pengine ni kwa sababu kwenye kizazi chao mimi ndo nilikuwa mtoto wao pekee. Lakini nilipofikisha miaka 11 maisha yalianza kubadilika kwa kiasi fulani hivi. Ilikuwa ni mara baada ya babangu kufariki dunia kwa ajali ya kugongwa na nyoka wakati anatoka shambani kulima. Ilikuwa ni jioni nakumbuka. Mimi na mamangu tulilia sana kwa sababu ilikuwa ni pigo kubwa sana kwetu. Baba ndio alikuwa ni mtegemezi mkubwa katika familia. Miezi 6 mara baada ya kifo cha baba, polepole tukaanza kusahau machungu. Ndipo usiku mmoja wakati tunakula chakula, kuna neno ambalo mama aliniambia. Sikutaka kupingana naye kwa sababu yeye ndiyo mwenye maamuzi ya mwisho.
Mzimu wa Matilda uliendelea kuzungumza vile, na safari hii ulikuwa unatembea ukivuka barabara kuelekea upande wa pili, na ilikuwa na barabara ya kumua Vasco kwa kumwingia mwilini na kisha kusimama katikati ya barabara ya kuu ya Dar es Salaam, barabara ambayo magari hupita kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Ulitembea kwa madaha sana mzimu ule. Hakuna binadamu wa kawaida hata mmoja aliyeweza kuuona. Magari yalikuwa yanampita, hayakuwa na uwezo kabisa ya kumgusa kwa sababu binti huyo hakuwa mwanadamu wa kawaida. Mama alizungumza maneno ambayo baadaye alikuja kupindua amani ya moyo wangu kabisa. Uliongeza kuzungumza pale mzimu ule. Mwanangu Matilda. Nabe mama. Hongera sana kwa chakula kitamu ambacho umepika. Hakika umekuwa sasa mwanangu. Asante sana mama yangu. Nikajua labda utakuwa hujakipenda. Alijibu vile Matilda huku akiwa anaanza kwa tabasamu muru ambalo lilionekana usoni mwake kupitia mwanga wa mbala mwezi. Sifa aliyokuwa amepewa na mama yake. Alikuwa amefurahia sana Matilda. Ilikuwa ni mara baada ya kusonga ugali vizuri na mboga tamu tofauti na siku zote. Hapana mwanangu, leo hii umepatia sana kupika. Lakini hata kama ukikosea siwezi kusema kwamba chakula kibaya. Hapana, mimi ni mama yako. Jukumu langu ni kukuweka kwenye malezi bora kwa kila idara. Ujue kupika, usafi wa mwili pamoja na mazingira yako pia. Zaidi ya heshima kwa waja. Hongera sana kwa hilo binti yangu, aliongeza kuzungumza yule mama yake na Matilda. Lakini mbali na hilo binti yangu, kuna jambo jingine ambalo nilikuwa nataka nikwambie, sijui utalipokea vipi. Aliendelea kuzungumza vile. Hapana mama, wewe ongea tu. Wala kuna shida yote ile mama, alijibu vile Matilda, na wakati ule alikuwa na kasa wa kumpatia sikio mama yake kusudi asikie vyema kile ambacho alikuwa anataka kuzungumza. Matilda sasa ni mzimu. Unakumbuka maisha yake ya nyuma wakati unaishi na familia yake miaka mingi iliyopita. Je, mama yake alikuwa anataka mwambie kitu gani? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mzimu wa Kahaba. Mtunzi anaitwa Alex Milazo, mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.